Na wĩthĩa wĩsĩ mpaka masyĩtwa maku. Na ũngĩ nĩwĩthĩaa wĩsĩ ũndũ wĩtawa. Na mesĩ mpaka ĩsyĩtwa ĩla ũsũu wakwĩtie. Lakini ndũmakany'a kana atĩ makwĩtaa ata. Yesũ ethi kũnenga ĩsyĩtwa ĩmbya. Nũthi kwĩtĩkĩlĩka ĩngĩ. Ala makũleile na makwĩkĩa blacklist nĩmothi kũmantha. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Onange bami andũ macame twana mwano. Kila chama kwa naka mũndũ kwĩthĩa kendete. Tavieta. Bwana asifiwe. Kwa maana kuna mahali walienda juu, wakandunga na masya kuma suo. Mtoto mdogo akagwa ate mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ndoa zitasimama. Leo hii utapendwa. Utafurahia familia yako. Kwa mũndũ waende kwa wewe waomba nenge ya kale single.
Yes.
Wana omwe.
Hapana.
Eh? Ala me single wa mwana ũkĩle kw'oko ũmanthie mũndũ. Syĩtwanĩ ya Yesu. Ĩveke akũkĩa yu. Ngwĩtĩsye mũndũ ũsumbĩnĩ wetu, nĩkũnenge va kanisani. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Bwana asifiwe. Mungu akanena na Ezekieli. Akaona akiwa na mawazo mengi kama wewe. Anaona hiyo maisha haiwezekani. Ona naona alikawanga kulwa. Nikiingia hapa ninatolewa. Nikiproposiwa ananikataa. Akamwambia Ezekieli, simama. Tabiri ni kwa ajili ya nyumba yako.
Yes.
Leo ninatabiri ni kwa ajili ya nyumba yako.
Yes.
Mwaka huu utajenga nyumba.
Yes.
Utaweka tangi ya maji.
Yes.
Watakuomba hata maji ya kukunywa.
Yes.
Watakuambia, "Boss, utupe kibarua ya kukata nyasi."
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. God is going to put you up. They are going to watch your life when you are in up, not down again.
Yes.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Kiu kĩsũngũ. Kiu nĩ kĩsũngũ kĩthei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna watu walikuwekea roho ya monitors. Ukipata kazi leo, kesho unaambiwa ndii, hapana kuja kesho. Saa hii utaambiwa hapana kuja kesho. Utaambiwa wacha tukuongezee mshahara.
Yes.
Ufangiange, fangiange hapa. Kutoka 4,000 mpaka 10,000.
Yes.
Ikifika saa 7 unatoka, unaingia shift nyingine. Kwa maana hujakuja kanisa kuteseka.
Yes.
Sema, "Mimi sijakuja kuteseka." Ũla wokie vaa kũvoya kĩtheri nũ? Na Garissa vethe ate. Nenge ngũnenge. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna sister mmoja alinitongoza kwa nini, kwa mtandao. Akaniambia, "Fine boy, I see you in your YouTube so that I can lift you up. I can give you a car, I can give you a..." Nikamuuliza, "Will you give me, eh?" Akaniambia, eh? Akaniambia, "Yes, we can." Nikamwambia, "I don't know you so that we can't can. Hatuwezi fanya." Na kile. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ni upewe gari mtoto wako akufe. Andũ amwe vamania ta ma mwana ũkonwa ngili 100 vandũ nũtiie mwĩmĩu. Wonete ngili 100 notie kyaũ? Kumbe nĩ kya kũmbany'a mathiko maku.
Yes.
Hii ni ya kuandaa mazishi. Unapewa 100,000, 100,000. Ndio 100,000 Kiswahili. Wenye hawajasoma. Ukionyesha hivyo umekimbia, umeacha bwanako. Mimi siku hizi hata nasikia ukinuka jasho. Siku hizi ni kama haogi. Siku hizi ni kama mimi hata usinishike, unipeangi pesa ya saloon. Bwana asifiwe. Mungu atapea mzee mwenye unamkataa pesa.
Amen.
Kesho utamuona amenawiri tena. Na yeye ataendelea, ataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho Mungu atainua maisha yako, yatapendeza tena. Ndumakane ũsukumaa kamĩ ũkanewe mbau, lakini Yesu nĩwalũlaa mavinda. Bwana ataenda kubadilisha nyakati. Atabadilisha nyakati zako. Na vile walivyokudharau, wataanza kukupigia simu. Wengine watakuflash.
Yes.
Wethĩa please call me ũkeka ata? Ũkakũna. Ukikuta please call me, call my friend. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna jambo moja ambalo mimi nimeliona likanitia machungu sana katika moyo wangu. Siku hizi ndoa zinavunjika sababu ya umasikini. Wakati mmeoana unawekwa roho ya masikini, ndio bibi yako akukatae na aende. Mwana ye mwe mama eba ndo kujirwa na mũndũ ũme ũsu kĩtete kĩkongama.
Jina la Yesu.
Na kuma suo namaumanĩa molũlũmĩla ta chongo ta mĩi ya chongo mũndũ ũme ũcio ũkũkengethia mũkau athi mekanena ningi syĩtwanĩ ya Yesu.
Amen. Amen. Ah!
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamewekewa roho ya tamaa, ange mekwenda kuona ibeti ciene ciende. Ukiona bibi amekuwa smart, wewe unataka tu ni aje? Lolololo. Salimia mtu mwambie lolololo zako zipotee.
Zako zipotee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwaka unakutabiria kufaulu kwa kila jambo.
Yes.
Mwaka familia yako itaenda mbali.
Yes.
Utafunguliwa nduka uache kwenda Katuru ikala evau. Na wewe maindie kala bake ndo wakwa. Ikala maisha ma starehe kama maisha ya starehe.
Yes. Hey.
Ndio hiyo nitaenda kufungulia Mama Caleb duka kubwa sana. Na niandike Mama Caleb.
Yes.
Hata si shop. Mama Caleb Stores.
Amen.
Eh. Siupigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Umanya ni nena ngai unajua ni ukweli kwa na Mungu mkubwa. Ni bazengwa miakani. Wacha tutoke nao mbio. Sunday wenye alikuwa hapa nilisema ukikataa kufika mapema utakosa kiti. Sasa kuko aje? Eh? Kuko aje? Salimia mtu, ngotea mtu mwambie wewe. Ndio wewe wazia wa mwathani. Mwambie sikizanga sauti ya nabii wa Mungu. Wacha kusikiza sauti za dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Hebu nisomee mami, endelee, inasema nini?
Basi
Basi
tabiri useme,
tabiri ukaseme,
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu anasema hivi, kwa sababu naam,
kwa sababu naam, kwa sababu wamewafanya nyinyi kuwa ukiwa.
Ungamile. Bwana asifiwe. Salimia mtu mwambie wewe si ukiwa.
Wewe sio
Ukiwa ni mahali pakavu, mahali hakuna maji.
Ukiwa ni mahali pakavu.
Bwana asifiwe. Kwa sababu wamewafanya nyinyi kuwa ukiwa, yaani kuna watu walikufanya wewe kukauka.
Yes.
Kila siku sina, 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 sina. Hata sasa kuna mtu anadaiwa rent ya last month, na hii ni mwezi ingine, na nyumba unalipanga 25, utatoa wapi 75?
Mimi sitaki maji. Unanipea nini?
Na wewe hauna, ulikaushwa. Endelea, inasema nini?
Na kuwameza pande zote mpate kuwa miliki kwa mabaki ya mataifa. Nanyi mumeaumbwa kwa midomo yao waongeao na kwa masikizio ya watu.
Fika hapo. Bwana asifiwe. Sijui kama ushaikutana na mtu mwenye anakuroganga, anakuambia twende nikupeleke kwa mganga. Hiyo si ni unafiki? Eh?
Mm.
Kuna siku wewe Kabata, wewe na mama yako na ule mama yako mwingine, mama mzee, mlikuja kwangu, wewe ulikuwa umehuzunika. Kabata hata alikuwa anaongea machozi inafanya nini?